Loué et remercié soit le Seigneur pour le grand privilège que nous avons d'être ici,
Bwana wetu asifiwe na aksanti ya mingi kwake njua hii neema munene tuko nayo ya kuyapa kuabudu Mungu, kutafuta uso yake
pouvoir adorer Dieu, chercher sa face pendant que le temps de la grâce dure encore, de pouvoir entrer en jugement avec nous-mêmes et voir où nous en sommes.
mwi wakati ingariki ya neema, na kuweza kuanza kujukumu she wenyewe tuko nelipima kujichunguza kona tunafikia wapi.
Je ne pense pas qu'il soit trop difficile
Minazania aina ya nguvu sana kwa mtu
qui fait confiance à Dieu et qui veut subsister devant lui, se tenir devant lui.
ule anamini Mungu na anapenda kushimama mbele ya Mungu, Mungu amkubali.
Je ne pense pas que ce soit trop difficile de s'examiner suffisamment et se
Kwa huyu mtu mimi sema haina nguvu kujichunguza juu angalie angarishishe kungambo kani,
est haï ou haï.
kama ni yeye njo banachukia au ni yeye njo anachukiana,
C'est lui qui haï. Si est
au beko na mwangaisha beko na muteswa au ni yeye njo kuna teswana.
continuer dans cet ordre.
Na tunaweza kuendelea mpaka kujuliza pai ya hivi.
Je crois que nous tous
Mimi nadhania shebote
qui avons entendu la parole de Dieu pendant des années,
bale tulishikia hii sauti ya Mungu mwi miaka ya mingi aina pa kuishikia
entendu, mais nous qui l'avons reçu dans nos cœurs, ce serait trop
she bale tuliipokea mu mioyo yetu, itakuya ni hatari kabisa kuishikia tu bule binabakilia paka pale, kama sauti ya Mungu haikuwezi kufanya ndani yetu kinyewe hakika kile baliitumia.
de ne faire la de ne pas c'est pour ça qu'il faut dogmatique. Si la parole de Dieu en nous ce pourquoi été que nous avons considéré hier soir d'une manière particulière, des Saintes Écritures.
Mpaka vile jana magharibi tuliangalia namna ya kipekee tokea maandiko takatifu,
Quelles sont les voies de Dieu avec son peuple?
manjia Mungu ikuje na taifa yake.
Nous voulons aujourd'hui continuer et voir et reconnaître à partir des Saintes
Leo tunapenda tuendeleshe na tuone kutokea maandiko takatifu
quelle est la voie de Dieu
njia ya Mungu iko wapi na bake.
avec nous. Avons vu en Israël, le début était,
Tuliona Muisraeli kumwanzo kulikuwa kuzuri sana,
personne n'est venu avec son propre programme.
akukwe muntu larenda na programu yake.
Au fur et à mesure que les années passaient, l'un et l'autre arrivaient.
Sasa miaka pale ilianza kupita, kulikuwa bakutokelea bale balianza kutokelea beko na mambo tu yabo.
Puis vint le jour et l'heure où les deux qui faisaient partie des
Sasa kulifika shiku na saa ile aba bantu mbili balikuwa kachikachi ya bale bapelelezi ba espion, balishimama mwimani, banasema tunaweza sana kubamba hii mukini.
se tenaient dans la foi, dirent, nous sommes plus que capables prendre possession du pays. Ils purent traverser le Jourdain avec ceux qui avaient
Balitambuka Yordan
été préservés et virent d'une manière magnifique la terre promise.
na bale abakukufwe na baliona ile mukini Mungu alibalakaka kwabo.
Pour eux, cela valait la peine de persévérer dans la foi, d'aller de l'avant, indépendamment de ce qui se passait à leur droite ou
Kukankamana mwimani kulikuwa na malipo. Abakufuate bile bilianza kufanika, ikuye ing'ambo kushoto au ing'ambo kuume.
Dieu a mené son plan jusqu'au bout.
Mungu alimaliza mapla yake, alimaliza kazi yake, programu yake na banani na bale balimutegemea mpaka na kumwisho.
Avec qui? Avec ceux qui lui avaient fait confiance Ce n'est pas vain. Il est dit, sois fidèle jusqu'à et je te donnerai la couronne de vie.
Na aina bule banandika bakia mwaminifu mpaka na kumwisho na kulufu nitakupa taji ya bujima.
La parole de voix de lui-même et nous ouvre les yeux.
Hii sauti ya kumwanzo inasema byote na inetufungula macho.
Nous pourrions remonter jusqu'au jardin d'Éden.
Tunaweza kuluria kubustani ya Edeni, tunaweza kuluria mwakati ya Kaina na Abel, tunaweza kuangalia mambo yote, habari yote ya mubiblia mpaka na siku ya mwisho.
Nous pouvons remonter jusqu'à Caïn et Abel. Nous pouvons parcourir toutes les histoires de la Bible jusqu'au dernier jour. Les deux se côtoyaient. Et ces deux choses se déroulaient parallèlement.
Aba bawili ibi bintu mbili, hii mambo mbili ilianza kufanika mwakati mwa moyo.
Et c'est pourquoi nous devons nous s'examiner. Ce qui nous sommes, qui nous sommes.
Njo kwa maana inafai tujichunguze, tuyue tuku nini na tuku nafanya nini.
Notre Père l'a dit lui-même. Il aurait dit, que vous n'ayez pas persécuté dans votre Dieu.
Bwana emnyarulizaka Israeli anasema ni wapi ni nabika ni mwamu kuteswe, ni nabika ni mwamu kuwe.
Depuis le sang d'Abel, le sang de Zacharie,
Alisema tangia damu ya Abel na damu ya Zakari ule baliua katikati ya hotel na hekalu, madamu ya banabii bote batumishi balianza kubaua.
sur l'autel, l'holocauste, le sang des serviteurs de Dieu a été versé. J'ai été très étonné lorsque Frère Rousse a également lu notre
Milishangaa wakati nduku Rus alisoma ile juu ya Bwana wetu na Mwokozi.
Sauveur. Quel mal.
Ni bubaya kanya alifanyaka.
Juu ya nini aliweza
a-t-il dû tout endurer?
kuhangaika mwile namuna na kubivumilia?
Et vous savez, La chose la plus importante, c'est qu'il resté silencieux.
Na munayua kya mafaa kabisa
N'a rien dit et n'a rien dit.
kya kushangaisha, alikala kimya, shikuseme kitu, akuseme kitu, alikuwa kimya.
Il est resté silencieux et cela donnait l'impression à l'extérieur que les gens tous raison.
Na ile ilianza kuonekana kusema bile banaanza kumshitaki na bale bote banaanza kumshitaki balikuwa na raison.
Rien contre Il laisse
Yashi kuseme kintu, aliacha bashitaki vile banapenda, na balisema sa vile ashibishe seke ni bya kweli.
vrai, il ne dit rien. Pas encore.
Hapana, haina vile mbali na ile kuku bantu bale beko na mufuatilishaka Bwana, bale abasemake semaka abasemake, banaacha mambo yote ifike.
Il y a des gens qui marchent dans les pas du Seigneur, qui n'ouvrent pas la bouche, qui laissent tout passer. Je crois quelque part ici que Dieu va
Mina zene kufashi mwenyene kuandika umu banasema Mungu ye njo atakombana, haina muntu, lakini Mungu ye njo atakombana.
pas seulement mais Dieu combat. J'ai lu quelque chose, mais nous ne s'attardons pas.
Milisoma maverse moya sasa tutakawi hapo.
Je crois que Dieu a déjà dit ce qu'il
Minamini ya kusema Mungu anaisha kusema bila repashi kusema kupitia neno.
parole. J'ai à cœur de continuer à faire la comparaison d'Israël,
Pamoyo wangu natafuta niendeleshe kulinganisha Israel na kanisa juu minamini na roho yote kusema byote bile bilifikia Israel bilikuwa ni mfano
car je crois de tout cœur ce qui est arrivé à Israël est arrivé de manière exemplaire pour l'Église. C'est ce qui est écrit dans 10.
kwa kanisa. Njo ile banaandika mu Wakorinto wa kwanza sura 10 ilianza kufika njo kuye mfano.
Observer les actes et son évolution avec l'Église, nous connaissons l'évolution donc de l'Église du Nouveau Testament.
Na kama tunaangalia Agano Jipya na kanisa vile iliendelea, tukunaona namna kani kanisa Agano Jipya iliendelea.
Il a voulu dire son évolution avec l'Assemblée.
Alitafuta kusema namna kani aliweza namna kanisa mwagano la kale ilichofwa, njo vile kanisa ya Agano Jipya nayo iko na chofwa.
Nous reconnaissons l'évolution de l'Église du Nouveau Testament. Je vais 2 Rois chapitre 17, chapitre 17,
Nilipenda kusema mu 2 Rois 17 verset 32, 2 Rois 17 verset 32.
Samuel, 2 Rois, pardon, 2 Rois chapitre 17, verset 3. Mais à côté de cela, ils adoraient aussi l'Éternel Dieu et se désignaient des gens parmi eux comme souverains sacrificateurs des sacrifices dans les sanctuaires.
Sasa kumpembeni ya ile balianza kuabudu miungu yabo na balichakulia bo benyewe bakuani bale nabo balianza kutoa masadaka pa ile manyumba mazabau ya juu ile baliyenga.
Ils étaient donc adorateurs, mais en même temps, ils restaient serviteurs de leur Dieu.
Balikuya bakuabudu Bwana ni kusema wa milele, kisha balianza kutumikia ba miungu yabo kufuatana na kikabila cha mataifa kule balikomelea.
Ils avaient été, dans ce verset, il est davantage exprimé que ce que nous pouvons saisir.
Mwii andiko banetonesha ile tunaweza kushikia kubamba mwe mambo sema kya kwanza mbele balikuwa na kazi ya Mungu, bena mtumikia Mungu, kisha balianza tena kutumikia na bamiungu bakigeni, bamiungu bakigeni.
Ils étaient l'adoration, ils étaient un service divin avec des dieux étrangers. Des dieux étrangers, mais Dieu ne partage pas sa gloire avec
Sasa Mungu huyu ashikabulake utukufu yake na mwingine, ni Mungu wa bwivu na anapenda tukwe bake mukila kintu muyote,
Dieu jaloux veut que nous lui appartenions entièrement. Et ne pas avoir des services divins tout en adorant d'autres dieux.
na tushikuye na kazi ya kumwabudu ya mchanga, tukunabudu na miungu ingine. Banasema hapa mu verset 34 kufika na leo bekunendelesha kufuatana na makabila, kufuatana na kyakwabo kule balitoka, kila mtu na kabila yake mule alitoka.
Continue selon les coutumes. Obéissent à l'Éternel.
Abamutumikie Mungu vile Mungu anasema vile inafai, abafanyake vile sauti yake inasema, maagizo yake au sheria ile Mungu aliandikia batoto ya Israel, bala aliita sema Israel.
Ils adoraient Dieu, mais pas de la bonne manière.
Balianza kumwabudu Mungu, lakini hapo kwanza kumwabudu mnamuna ile anastahili juu balikuwa na miungu ingine kumpembeni, balikuwa na tuba miungu twingine kumpembeni ya Mungu.
D'autres dieux à côté de Dieu. Et nous avons constaté hier
Na tuliona jana magharibi asema Aaron njo alikuwa wa kwanza kufanya bya kimuntu byaki, na alisema ankishi, anasema tazameni Mungu ule atutosha mu Misri.
a été le premier à faire une notre Dieu. Pour nous, ça peut sembler tellement insensé.
Kwetu she hiyo inaonekana sasa ni bubumbafu, ni bujinga.
Nous disons comment un homme peut-il avoir
Na tuko nijiuliza tunasema mtu anaweza kufika je mwiki kipimo ya kufanya mambo ya vile? Me inaweza kufika na she tunafanya paka ile mambo moya moya, me atuvumbule wakati ile huko na kawia pa mambo ingine, huko na hukumu bengine ile sana wewe njo mambo moya moya kunafanya pasho kuivumbula.
ça Il en est ainsi.
Mtaona sema njo vile biko nafika. Tuendelee na kusoma verset 35.
Verset 35. Pourtant, l'Éternel avait conclu une alliance
Ile saa Wa milele alifanyaka nabo agano,
Expressément,
alibakatazaka peupe peupe kusema mushikapime kuabudu miungu ingine, mushikainame mbele yabo, mushikaitumiki yake na mushikabatolea masadaka,
vous ne vous prosternez, servirez. Sacrifice. Mais vous craindrez l'Éternel.
lakini mutaongopa wa milele ula alimitosha mwinchi ya Misri na uwezo na mkono ya hodari. Ni ye njo mutaabudu, ni ye mutainama mbele yake, ni ye, ni kwake ye njo mutaanza kumutoea masadaka.
Si nous ouvrons dès maintenant 1 Corinthiens,
Kama tunafungula 1 Corinthiens 10 hapa hapa sasa, mutaona na mangaiko ngapi Paulo
vous verrez préoccupation l'église,
aliandikia kanisa.
pas seulement pour remplir de la place.
Aina tu njo ya kuyaja maandiko.
1 Corinthiens
Anasema hapa mu 1 Corinthiens 10
1 Corinthiens 10, verset 18.
verset 18,
Considérez l'Israël terrestre
mwangalie Israel
mange des sacrifices
mkimwili, bale beko na kuria ile masadaka,
avec l'autel des sacrifices,
eske shibe kumushiriki na ile mazabau? Ni nini nikunasema? Bashi ni kusema ile nyama beko natolea bankishi ni kintu fulani au nkishi ekwako?
la chair offerte
Hapana.
que les païens
Lakini bapagano, bantu wa mataifa, kile kyote beko natoa, ile banatoyaka abatoyeyo bale bankishi beko natolea yo ni kumampepo, abamutolea yo Mungu.
présentent à des Or, je ne veux pas
Sasa mishipende mukuye mukupatana, mukwe mushiriki, mushiweke kilalo na mampepo mandemona.
ne pas boire.
Amuwezi kunwa mpaka we moya musamu ya unakunya kuchikombe kya Bwana, kisha unakunywa na kuchikombe kya mampepo
Vous ne pouvez pas être invité à la
mandemona. Awezi bana kualika kumeza ya Bwana, kisha tena bana kualika na kumeza ya mandemona ya mampepo.
voulez-vous exciter le Seigneur?
Au tukunatafuta kulamusha bwivu ya Mungu, eske tukuna nguvu kumupita ye?
Comment Paul en arrive-t-il ici à dire
Sasa Paul alifika mwiki kipimo je ya kuwezi kusema hii masadaka yote ile awitoe kufuatana na kile Mungu alisema na sauti yake ile Mungu anesha kuweka, anesha kuandika.
à la parole pour faire
Ni kusema yote ile kunafanya, kumbe kuna mtoea nani?
à qui?
Una mtoea yo nani?
À qui?
Ni kwa nani kunafanya ile masadaka yako? Ni ulizo mwaya bujito.
Parce que les gens de l'époque étaient question, nous offrons les sacrifices
Unawezi kuwaza bale bantu bamwile wakati balianza kuwazia sema, oh, tukunatoa sadaka, tukunamtumikia Mungu na hapa tukunatoa masadaka.
et nous offrons
Hapana,
Ça n'allait, c'était pas en ordre.
haikukwe musawa. Na Paulo anasema mishipende mukuye mushiriki na mandemona.
Vous entriez vous ne pouvez pas à la table
Amuwezi kuya kumeza ya Bwana,
et alors boire la coupe du Seigneur et
kulia kukikombe ya Bwana, kisha kulia kukunywa kukikombe ya mandemona.
de Dieu,
Amuwezi kutumikia huyu Mungu mzima kisha kutumikia bile we mwenyewe unalitungia,
de servir ce que vous avez fait vous, ce que vous faites vous-même.
kile we mwenyewe unapendaka. Hapana.
Est-ce que les
Unasema sasa, eske bademon be kwako?
effectivement,
Eske bado hii mankishishi ni bya kufa, ni bintu byote bya kufa?
de Dieu
Byote bila bitokee kwa Mungu, byote bile aina Mungu alibileta, binatokea ni kwa shetani, binatokea ni ngambo ingine.
interposé et n'est qu'un organe
Muntu ye eko tu mkachi ye muntu ye njo ule anabitumikishaka na kwetu she sawa wabaminifu na shei mambo inituangalia inafai tupokelee mambo juu nyene kuandika maandiko takatifu.
concerné et nous devons nous, car c'est écrit
Mkumbuke Petro mtume mpendwa wa Bwana alisemaka nini
se laisser.
na ni nini alichika bamukemee?
Voici c'est écrit dans Matthieu 6.
Nyene kuandika wapi? Ni Mathayo 16.
Dans Matthieu 16.
Mimi nadhani ni Mathayo 16 pala alimuoneshaka Bwana shauri mwa mzuri sana, alikuwa na mania ya mzuri mu Mathayo 16.
Donner au Seigneur un bon conseil et pas Matthieu 16. Ici, le Seigneur venait de dire,
Bwana alitokea mkusema,
tu es béni Simon, fils de Jonas,
uko mwenye kubarikiwa Simona mtoto wa Yona, juu aina muntu alikufunulia hii, lakini ni baba yangu ule kumumbingu.
Et ensuite, il lui donne l'autorité, etc. Et ligne seulement quelques
Kisha anamupa mamlaka. Kama unatambuka tu maverse kiloko kiloko sana, na ku verse 21,
Et là, il est du verset 20. Matthieu 16, verset 21.
Mathayo 16 verse 21, Kuanzia pale Bwana alianza kuonesha banafunzi yake kusema alipashi kwenda ku Yerusalema na kuteswa kule
Indiqué Devait souffrir des anciens, des souverains,
kwa bazee na bakuhani bakubwa na baskribe, na baripashi kumua, na aripashi sasa afufuke siku ya tatu.
tuer le Verset 22, Pierre le
Ku verset 22, Pierre alimkokota kumpembeni, anaanza kumuonesha mwii namuna hii: Bwana,
Seigneur, que Dieu ne fasse pas cela.
Mungu ashifanye hii mambo ya hivi ifike, hii mambo ya hivi ishika kufiki yake.
Pierre avait-il de bonnes intentions?
Pierre alikuwa na mania mzuri, alikuwa na mania mzuri
Il était sincère.
mzuri, alikuya waziwazi vile rafiki wote anaweza kumsumbulisha rafiki yake wa paro.
Bien qu'un ami, son meilleur
Alimkokota kumpembeni, alikuwa na mambo ya mzuri ya kumuonesha. Sasa ni nani alianza kusemaka kupitia Pierre? Ni nani alianza kusemaka ndani ya Pierre? Ni unaendelesha na kusoma ku verset 23, banaandika: lakini Bwana Yesu aligeuka anamuonesha Pierre, mbali na mie shetani,
retourna, dit à Pierre, tu es un piège,
mbali na mie shetani, wewe uku muteko kwangu, uku kikwazo juu mawazo yako aina ya Mungu ni ya bantu,
scandale vers Dieu. Elles ne sont pas les pensées de Dieu.
aina ya mawazo ya Mungu, lakini ni mawazo ya bantu.
Satan était caché,
Shetani alikuwa anesha kufuchama mu mawazo ya muntu juu Bwana alimusumbulisha ni shetani, anasema mbali na mi shetani, ashikuseme mbali na mi Pierre, alisema mbali na mi shetani, mbali na mi.
adressé à Satan, De ce qui appartient
Ibi unasema aina bya kutokea kwa Mungu, hauna na ufunulo, aina ufunulo ya kutokea kwa Mungu, hauyue ni mambo kani inapashi kufika huku chini ya uvuto, chini ya uwezo ile iku inatokea fwashi ingine iku ya kimuntu na mawazo ya kimuntu. Mu mambo ya Mungu tunayua kule inatokeaka na kile nafanyaka.
raisonnement humain.
Kama tuko natafuta kuleta mawazo ya kimuntu mu mambo ya Mungu, mu mambo ya Mungu
Peut nous arriver que le Seigneur
inawezi kutufikia na she Bwana nitusumbulisha mpaka vile alimsumburishaka Pierre.
Pourquoi Paul sort ici l'église
Tunavumbula sasa juu ya nini Pierre Paul hapa ekuna onya kanisa munamuna ya haraka. Mishiyo kama munesha kusomaka iandiko na kusopa kabisa na akili yote pafuashi. Kama ulitangulia kusoma hii yote hii mbele mambo vile ilifika na unafika pa hii andiko, nasema mwangalie Israeli mumwili, ekunilinganisha Israel na kanisa.
avec Israël. Ça, c'était dans 1 Corinthiens 10.
Hii ilikuwa ni mu 1 Corinthiens 10 verset 18. Sema mwangalie Israel mkimwili.
Nous avons lu à propos d'Israël.
Tulisoma njoo ya Israel,
Tout en adorant le Seigneur,
balianza kumwabudu Mungu, beko mwabudu Bwana, lakini beko natumikia mankishi yabo, masanamu yabo. Ilikuwa ni mambo kani? Ilikuwa ni nini iliweza kufika jo ile mwikario Paulo alikemea, njo ile anaanza kutafuta kushontea yo kanisa ya Agano Jipya mu 1 Corinthiens 10 verset 18.
Dans 2
Hapa mu 2 Rois verset 17 ku verset 41, 2 Rois 17 41, tuko nasoma hivi:
ont donc été adorateurs de l'Éternel,
Aba bantu balikuwa ni bakwabudu Mungu mpaka mwile wakati mwamua tena ni bekunatumikia na masanamu yabo
et les enfants de leurs enfants
na batoto yabo na batoto ya batoto yabo, bekunafanya mpaka vile bababa yabo balifanyaka na leo hii, mpaka na leo hii.
Qu'est-ce que c'était?
Ilikuwa ni nini?
Ce n'était pas un service sans partage.
Haikukuye ibada, ilikuwa ni ibada ya kumtumikia Mungu ye moya.
Ce n'était pas service
Ilikuwa ni beko namtumikia Mungu na roho ya kulikabula bintu bya kimuntu balibingisha banibyeka na mambo ya Mungu. Mimi naamini nasema Mungu alitufunulia neno lake wakati ya mwisho juu tutoshe byote, tutukune byote bile baringisha mufalme ya Mungu, bile biringia mufalme ya Mungu abina aina njo fwashi yabyo, abina na fwashi mufalme ya Mungu, bile byote biringia. Na kama leo tukunafanya mumanamna ya kuachana chana, aina kintu kile Mungu alisha kusemaka au Mungu alileta, ni kusema ni kya kimuntu, ni kyako unikingisha mufalme ya Mungu.
Il faut que ce soit le Seigneur.
Kama kuko kintu kiko nafanyika, inafai Bwana yake akifanyi, na tunaweza pengine kuanza kutaya na maverse na mabintu vya mubiblia, me atuyue ni chini ya roho kani kunitutawala.
Parole des mots. Le roi
Somulula 2 Rois 18 utaona asema Baisraeli balianza kutumikia, balianza na kutoa, balianza kumutolea ule nyoka ule Musa alifanyaka.
Israélites qui sacrifié dressé. Ils étaient aveugles sans
Balikuwa babipofu,
plus faire la différence. Ils
abakuyue kufanya achanisho, abakuyue
avaient été
huyu nyoka balimfanyishaka nini,
Ils l'avaient mal compris, manquaient de discernement.
barikishikia mubaya juu abakukwe na ufunulo.
Et puis il est dit ici,
Kisha banasema hapa
2 Rois,
mu 2 Rois 18 verset 12, 2 Rois 18 12,
verset 12. Pour les punir de ne pas avoir suivi les instructions de l'Éternel, leur Dieu,
kwa kubapiza njaba kufuate maagizo ya Mungu hapo na
le serviteur de l'Éternel,
balivunja agano ya Mungu na yote ile Musa mtumishi wa Mungu alibandikiaka, abakuishikie
écoutez ni à
na abakwanza kuitumikia,
il ne l'avait pas écouté et ne l'avait pas pratiqué.
abakuifuate na abakwanza kuitumikia.
Et s'il n'y a jamais eu un temps, s'il n'y a jamais
Na kama kuku wakati mushinishirikie tu, kama kuku wakati ile tunapashi kushikirishisha mzuri mzuri pole pole kile roho iko naonesha kanisa, kile nesha kusema kukanisa, juu kama atuya mupa Mungu mashikio yetu na kushikia mzuri mzuri kile roho iko nasema kwa makanisa, kama atuyafanya vile, atuya mupa mashikio yetu Mungu, atutafikaka mukipimo ya kutumikia kile alitonesha.
où nous devons écouter attentivement ce que l'Esprit a, moins que n'ayons donné toute notre écoute à Dieu. Écoutez moins que nous n'ayons notre écoute, jamais capable de faire qui nous a été commandé. Nous avons nos propres pensées, l'Esprit est à nous.
Na kama tuko na mawazo yetu, ni kusema kuku ni roho ya kigeni, roho ya kigeni njo kunitutawala.
Pendant nous écoutons les
Wakati ile tuko nasoma au tuko nashikia mahubiri ya ndugu Branham,
il faut que le même esprit de Dieu
inafai ile roho moya moya ya Mungu ikwe yulu yetu, ituangazie, itutakatishie.
et nous écouter
Tunapashi kushikia mzuri mzuri
afin de comprendre et de pouvoir comprendre et mettre en pratique.
juu tuelewe na tuanze kutumikia bile tunashikia.
Personnelle.
Ibi bingine binabakia ni mshikirilio ya kimuntu tu.
Peut-être Dieu
Sasa kumwisho Bwana atetonesha paka vile alioneshaka bale baliwazeka sema baliwaka mzuri mzuri maandiko mu Mark 12 ku verset 24,
verset N'est-ce pas parce que vous ne connaissez pas les Écritures la puissance de Dieu, vous êtes dans l'erreur?
asema amuyue maandiko na uwezo ya Mungu, njo pale muku mankosa munkosa.
Il s'agit donc de plus
Ni kusema ina kuna ya aina mambo kwa na Biblia makwapa ile ukuna ile unapokea kutenkesha tu kichwa hayeneye hapa pope kuni mambo ushende ushongeze, lakini fanya bile yari laka, hapana kuongeza, lakini ongolea Mungu yafanye bile yanapenda.
la lettre. Il s'agit de il s'agit de là, mais d'attendre ce qu'il a promis. Ne pas précipiter les choses, d'aller mais d'attendre ce qu'il a promis.
Na kama kuko mambo ya kigeni inaweza kuonekana sema ni maandiko, banatokea kunyuliza sema maseto tonnerre mimi nionaka mije.
Je voyais les sept tonnerres. Lu plus de 36
Mnajua kama ulisoma kupita masitation 30,
à une conclusion
minafika kui conclusion moya bule, ni kusema kukata mambo kwa mwisho.
me dit longue phrase. Je ne dis qu'une seule et longue phrase.
Na mimi nasema hii
Je vois les sept tonnerres dans le contexte et
ma sept tonnerre niko naiona paka pale mbarisha kuiandika mu Biblia, njo paka pale niko naionea.
ont été écrits là, là pour cela.
Sasa nani anaweza kunikasirikia njuu ya ile?
Doit les voir ou là-bas.
Eski inafai nione hapa nione kule?
Peut les voir que là,
Kamwe mimi niko naiona paka pale Mungu aliisha kuiweka.
ça, en attendant, il nous arrive la même chose.
Sasa mbele ya ile bikunitufikia ni mambo mwamwe ilifika kama wakati ya bajuge, baniandika mkitabu ya bajuge, mkitabu kya mwisho, verse ya mwisho asema kila mtu alianza kufanya kila alipenda,
Le dernier verset. Ce qui est important.
haikukuwa sema ya kumpendeza Mungu. Ni andiko ya mafaa sana.
Verset 25.
Juge 21 verset 25, sema Waamuzi 21 verset 25.
Huku machapitre 21 na verse ya mfupi ni ya mwisho verse 25, ni banaandika hapa mu Juge 21 ku verse 25.
Le dernier, dans ce temps-là, il y avait roi en Israël.
Mwile wakati Muisraeli mukwe mfalme, kila mtu alianza kufanya ile aliona sema ni ya mzuri.
Faisait ce qui lui. C'est ainsi que cet homme de Dieu conclut
Njo hivi huyu mtu wa Mungu alimaliza hii chapitre, hii kitabu ya Waamuzi, donc majuge. Kama Bwana njo anaweza kuwa mfalme katikati ya taifa yake, pale hakuna mtu akufanya bila anaona sema ni mzuri kwa macho yake.
ce qui lui semble laisse Dieu faire.
Tutamwacha Mungu afanye kile anapenda, ile kuya mzuri kwa macho ya Mungu. Haina shie sasa tutaanza kutafuta kufanya, tutamwacha Mungu yeye afanye mapenzi yake ndani ya taifa yake, katikati ya taifa yake, mpaka vile tulisoma hapa mkitabu ya Wafalme, balianza kumutumikia Bwana, kisha balianza tena kutoa masadaka kwa sanamu mankishile bo benyewe balifanya.
Ici dans le Seigneur, faire les idoles, cœur
Mungu anapenda roho ya show kumkabula, anapenda roho yote unamutolea yo, roho ikwe yake yote, ashipende muntu aseme engie mu plan yake,
entièrement parler lui-même.
ashipende muntu engi aseme bila anapenda mu plan yake. Mungu anapenda ye aseme, anapenda tushikie kile ye anasema na tumujibu.
Par quoi Israël est-il passé?
Israeli alipita munini? Alipita mbia mingi, bilianza kupita huku na huko, kushoto kume, kulionekana Balamu njo abafinge, kulionekanaka bengine bale balionekanaka.
À droite et à gauche. Prononcer une malédiction d'autres qui ici.
Njo ile ndugu Branham eko nasema hapa mwa mahubiri,
Et cela lui a été dit autrefois par révélation.
na balimuoneshakayo mwile wakati kwa ufunulo nyene kuandika hapa, anasema
Écrit ici, il dit, mais c'était les prophètes de l'Ancien Testament.
ilikuwa ni banabii ba mwagano la kale.
Mais toi, tu es appelé à un ministère beaucoup élevé,
Sasa weye banakupa utumishi ya kupita,
vécu davantage.
kusema weye unapokea bya mingi, unapokea mazawadi ya mingi.
Tu as reçu, tu es appelé à prier pour les malades,
Uliitwa kuombea bagonjwa na kuhubiri Injili,
l'évangile, et ce, de manière apostolique.
na ili mpaka vile bamitume baliitangazaka.
De plus, de plus grand, nombreux grands dons.
Unayua bintu bya mingi, una mazawadi ya minene.
Pourquoi attends-tu
Sasa alisema njuu ya nini huku naongolea mi nyanze paka kukusukuma kila mara
que tu te
bele ya we mwenyewe kuweze kwenda?
désistes ta récompense?
Sasa nitakulipiaka kumbi pa nini? Sasa entre parenthèses anasema milishindaka.
Péché, il veut dire la récompense. Te souviens-tu
Ananyonyesha, anasema unakumbuka kile milikuoneshaka jana?
hier? Penses-tu à ce que frère Robertson a,
Unakumbuka ile ndugu Robertson alikuonesha mundoto yake ile vision?
son songe, a fait comme Moïse?
Sema ulifanya sawa Musa,
Ta sensibilité pour le peuple, oublier l'appel auquel
unasahabu kazi yako juu ya bantu, unasahabu mwito yako.
et si vous avez lu auparavant,
Na kama mulitangulia kusoma
le début, nous l'avons il est
kumwanzo ni hivi, njo vile ilianza huko kumwanzo,
ils se sont donc ligués contre Moïse et Aaron
barijifunga bamukombanishe Musa na Aroni, na baribaonesha
et leur ont dit, vous vous attribuez trop de mérite.
mweye Mungu niliona sana
L'assemblée, tous
ile saa makutano yote bote ni batakatifu juu Bwana iko katikati yabo.
saints, le Seigneur est au milieu d'eux. Alors pourquoi
Sasa juu ya nini mweye Mungu napenda kulipandisha sana makutano ya Bwana?
lorsque Moïse cela prosterna sur face,
Wakati Musa alishikia ile, akainama pa uso yake.
Moïse s'était-il élevé?
Eske Moise alilipandisha?
S'était-il élevé
Eske aba bantu ya Mungu balilipandishaka?
dans un mandat divin?
Au ilikuwa ni kazi ile Mungu alibapa?
Dur, trop de choses pour vous.
Lakini aba bengine balianza kubonesha sema mweye munilitapa sana, muniliona sana, makutano yote ni kutakatifu, hakuna bote.
Vous pensez ainsi. Ce moment
Tunaweza kulinganisha ile mambo na mambo yanafanyika pa sasa, na pale tu kunaona sema Mungu ye kumwisho ya mwisho atapata bila nataka
finira. Il veut et il suit un chemin avec son peuple.
mwile njia ekunapitisha mo taifa yake.
Personnel, dans le royaume
Cha kimuntu kyote mu ufalme ya Mungu ni kuabudu sanamu. Kyote kile unalifanishia kyako unaleta kile aina Mungu alikupa kukifanya ni kuabudu sanamu. Unaweza kusema njo vile, angalia beku mumoja. Kaifa balikuwa barafiki na Pilate njuu ya Yesu. Sasa, kama ni muntu watatu haina mambo munene. Kama munatafuta ni njuu ya kutoa ule watatu. Sasa ulizo ni hii, banaungana panini, banasikilizana panini? Eske ile umoja yenu inambatana na Mungu, inambatana na sauti ya Mungu, au ile umoja yenu ile umoja yenu ni ya nini? Inekaria panini? Mimi naamini ya kwamba kanisa hapa kunarudia ni kumwanzo. Mimi naamini ya kusema kanisa hapa ilipata maendeleo tangia siku ya kwanza ya kanisa ya Agano Jipya,
À travers les premières semaines,
ile majuma ya kwanza, miezi ya kwanza, miaka ya kwanza. Na mimi naamini ya kusema kanisa yote, habari yote ya kanisa
son cours jusqu'aux dernières années,
ilianzaka
aux dernières semaines,
mwile miaka ya kumwisho, miezi ya kumwisho na mashiku ya kumwisho, mpaka vile ilianzaka kumwanzo, na ilikuwa sasa miezi, miaka, mashiku, njo mpaka vile hapa sasa tunarudia kule kumwanzo kule.
les premiers jours, en semaine, en mois,
Na hii mamiaka yote itenda kupita, kutabakia mamienji, kisha mienji yote kupita, kutabakia ni mashiku. Lakini wakati moya, shiku moya mbele ya kurudia kwa Yesu Kristo, hii kanisa ya Agano Jipya inapashi kufika paka pale kanisa kumwanzo ilikuyaka, hapana 20 ans kisha, paka kumwanzo, kuile masaa kumwanzo. Na mu Matendo ya Mitume Acte 11, Pierre eko nasema yulu ya ubatizo ya Roho kwa bantu wa mataifa.
Il y a cette belle parole ici.
Kuku sauti ya mzuri kabisa banaandika mukitabu ya Luther. Mongole pengine kuku muntu mweyo na traduction ya Luther hapa.
Sur nous,
Banaandika banasema paka vile ilitufikiaka shei kumwanzo,
étendu au commencement,
hapana tu kumwanzo, kumwanzo kwa kwanza, pale bilituanziaka kumwanzo,
mais directement premier début au
paka vile bilituanziaka na she kumwanzo, hapana tu miaka kisha miaka mingi kisha. Na tuliona ni mambo kani ilifikaka na Israeli na ni mambo kani bilifikaka, njo paka vile biko nafika na kanisa, biote biliharibika.
ce qui s'est passé, allait Dieu a eu beaucoup de mal.
Sasa Mungu aliteswa sana na Israeli na Mungu anateswa sana na kanisa. Ile saa kunasema na tulimushikia kushikia sana,
Nous l'avons entendu rétablir
anasema mitalurisha kila kintu, tamilurishia. Bwana anasema miaka yote ile bampanjo ile bampanjo barikuri, ile bilulu birikuri, Mungu atalurisha biote biote, mpaka vile tulisema jana magharibi,
au début originel
kumwanzo ya mwanzo akukuwa ke mabubishi pa kintu hata kimoya, biote bilikuwa musawa.
de discussion
Mungu alikuwa bilikuwa pa mafashi yabyo, akukuwa ule alikuwa na mafaa afundishe mwingine. Roho ya Mungu ilianza kutenda kufuatana na neno la Mungu, kusema katikati ya bale balianza kumutumikia Bwana, bale balianza kumufuata, na munaweza kuisoma ile mashapitra ya kumwanzo ya Matendo ya Mtume.
selon la servait le Seigneur. Chapitre des Actes, Il n'y a pas d'interruption.
Hakuna fashi pale bilikachika, ilikuwa ni kazi ya Mungu, balikuwa ni roho moya, nafsi moya.
Un seul
Maombi yabo balianza kuikubali, na ile fashi balikuwa palianza kutetemeka, roho ya Mungu ilianza kubashukia. Na niko nimeonyesha tutarudia pa ile fashi, tutafika mwile ali, na hii mambo inaweza badilika mara moja kutushitushi, lakini njo kule tuko narudia kwa neema ya Mungu paka kumwanzo
début initial où Paul a dû
kumwanzo ya kanisa, kumwanzo ya mwanzo ya kanisa. Hapana paka mwile wakati Paul alifanyaka hivi, alifanyaka vile, pale mamambo ilitokeleaka mule mamambo balianza kuandika sasa mabarua kukanisa, benandika mamikanda. Hii mambo yote Yacha kumkongo yetu,
Revenu point de départ.
tutarudishwa Kumwanzo ya mwanzo ya kanisa.
Et à ce moment-là,
Na ni mwile wakati bili bintu tukunongolea na amu
que nous attendons, se produiront.
Bitaonekana sasa.
Mais je me garderai bien de faire
Sasa mishipende mimi mwenyewe nilifanishie bya kimuntu juu byangu miye bitashindwa na bya kimuntu ikwe ni muntu kani, hata kunapita miaka ngapi bitaripomokea, lakini ile Mungu ye alibeba mpango, alikamata mpango wa kufanya, ataifanya ye moya.
de tout un chacun Dieu a décidé Que frère Branham
Njo hapa ndugu Branham ekunasema,
était si débordé auparavant.
Anasema kumwanzo alikuya na bya mingi sana, alikuwa na kazi mingi sana, kisha aliacha, alibakia bantu balimuyaria, kisha balimwacha bote, balimutupa, balimukatala, alibakia sa vagabond.
Puis j'ai regardé
Anasema miliangalia ilikuwa ni bushiku baridi. Sema mkumbuke Mungu alinyacha huyu Mungu wa uwezo nyongoze kanisa yake.
son église Prêcher
Mwile wakati alinyacha niko nahubiri injili yake, na miraanza kuona manafsi vile ilianza kukoka banaume na banamke mudunia yote mzima, balianza kuya kunisumburisha, jua kunisumburisha tu wakati kiloko.
me parler quelques minutes.
Sasa hapa mina bakia vagabond hapa, hakuna mtu hata mmoja nitaka, kuna baridi, mitafanya nini?
Vagabond ici, Qu'est-ce que c'était?
Ilikuwa ni nini?
Toutes les masses
Hii bantu bote balimwacha na Mungu alimufunulia, alimuonesha, asema unabakia we moyo. Paulo anaandika nini?
Tous
Sema anaandika sema bote banenyacha, bote balinyacha. Ni nini ilimufikiaka naye?
C'était la voie de Dieu.
Ilikuwa njo njia ya Mungu.
Est resté avec le Seigneur.
Ni nani alibakia na Bwana wetu wakati balianza kumuua pa msalaba?
A regardé de loin.
Pierre alishimamia ni mbali, na yeye
Aussi a dit, je ne connais pas.
balimuuliza, alisema mishimu yule mtu.
À l'heure décisive, crucifixion, il ne reste personne d'autre que toi seul.
Mu wakati ya kwenda kumuua Akubaki yake muntu mwingine, ni we moyo utabakia pale, njuu ni we nishi njo tukunasulubishwa naye njuu biku na mana.
Puisqu'il a été question de David,
Sasa hivi tulisema mambo ya Daudi, nimisomee zaburi moya ya mzuri kabisa ile Daudi ashikwandike,
un psaume chanté la plupart des psaumes.
Ni enjo aliimba mazaburi ya mingi.
Quelqu'un des
Sasa mumoya wa batoto wa Israeli aliimba hii zaburi na yeye baliingisha mwii mazaburi ya Daudi na mwana wa Daudi Bwana wetu mu unabii.
Israélites Seigneur, Psaume 89, Psaume 89,
Psaume 89 verset 2.
Tu chanterais sans cesse les preuves
Mitaimba bila kuchoka wema ya wa milele Ata mubizazi na bizazi, tatangaza na sauti ya nguvu uaminifu yako.
la plus éloignée. Que l'alliance de la
Juwe uri lako nasema agano
ta fidélité aussi que les
ya neema itashimamisha kwa milele.
Avec mes élus,
Milifanya agano na bateule yangu, mililapa kwa Daudi mtumishi wangu,
je l'ai juré, ta descendance éternelle.
Mutu, uzao yako nteifanya itaishi milele na kichi yako kitadumu lote.
Lire encore et encore. Ici,
Munaweza kusoma na kusoma hapa, ekunatuonesha hii mambo hii vile Mungu aliipanga, vile Mungu ekuneiona.
point de vue Du verset 20,
Kisha ku verset 20,
en ce temps-là, tu parlais dans une
mwile wakati ulisemaka mu vision kwa mtoto yako, sema milisaidia mushuja, minalamusha mteule mbele ya bantu, mili mupata Daudi njo akwe mtumishi wangu, mili mupakala na mafuta yangu takatifu,
Néro, pour que ma main avec lui, mon bras
juu mkono yangu imubambe na mkono yangu imupe nguvu.
Voyez-vous de quoi il s'agit?
Eske munaona ni mambo kani hapa? Mili mupakala mafuta yangu takatifu juu
Afin que, pour que ma main soit constante lui et que mon bras,
mkono yangu kila mara ikwe naye na mkono yangu imupe nguvu.
Puis vient ici la prophétie concernant
Na kunafuata hii unabii ya Yesu Kristu Bwana wetu ku verset 27,
27, qu'il s'écrie vers moi, tu
na akanilalamikia anasema, wewe uko baba yangu, Mungu wangu, mwamba ya wokovu yangu, na mimi nitamufanya mzaliwa wa kwanza
mon Dieu, le rocher de mon salut. Et moi, je ferai de lui premier plus élevé des rois de la terre.
wa juu kwa bafalme papa dunia.
C'est une prophétie.
Ni unabii.
Notre Seigneur est le premier-né
Bwana wetu yeye ndio mzaliwa wa kwanza katikati ya banduku ba mingi.
de nombreux frères. L'histoire de David, cœur de l'histoire de David,
Hii habari ya Daudi, katikati ya habari ya Daudi banetonesha mapu ya wokovu ya Yesu Kristo.
le salut de Jésus-Christ. Cela ne s'est pas arrêté là.
Mushiki aikushimamie paka hapa.
Il a fait une confession
Huyu muntu aliweza kukiri juu Daudi alikuwa muhatari muzuni, na ile mambo yote ya mzuri ilikuwa kumwanzo ya hii malako.
dans la détresse. Toutes les choses au début,
Beko nataya sema barisema yulu ya agano, sema mina mupakala mafuta, mkono yangu ikunaye.
témoin inconstamment sur lui, entre-temps, il n'en soit plus resté grand-chose.
Utaona sema kubakie kitu tena, hata vile balitangulia kusema mkono ilikuwa naye.
Il est auparavant constamment sur lui. Verset 39.
Ku verset 39 banasema hapa,
Et pourtant, tu as rejeté et tu as répudié.
ulimkatala na unamwandama.
Remarquez le découragement dans lequel il est entré.
Angalia namna kanyarichoka,
Faire contre ton oint. Tu as
ulimushirikia, ulivunja agano wako na mtumishi wako.
qui se prière,
Angalia namna kani huzuni iko napanda mwi maombi huku yulu shitulisoma asema yeye anachungaka agano yake milele yote, uaminifu yake aitengake paka sawa vile mbingu yaitengake.
lui, éternel. Sa fidélité est aussi dans de
Lakini hapa muzuni anasema mambo ya vile agano inakachika, pengine na wewe njoo vile kunekalako kunilishikia, lakini Mungu ye kamwe hawezi kuvunja agano yake.
hier. Jamais tiendra.
Ile Mungu alilaka ataiheshimia.
Descendons si bas.
Sasa wakati unashuka na huzuni na kubamba vyote bile sasa bikunatoka pa milomo,
Est sur nous, sort ne le pèse pas.
Mungu ashibie sababu.
Verset 40.
Ku verset 40 anasema unavunja agano yako na mtumishi wako, unatupa taji yake, unamtupa chini, unapomona ukingo yake yote, unapomona vyote bile mula alianza kushimamia.
Sa couronne, les murailles, passe par là.
Bale bote beko napita pale, beko na mupie, anakuya kichekelea cha bale bote beko kando kando yake.
Voilà. Voici recevable verset 40.
Sasa angalia kintu kile we hawezi kuelewa mzuri, verset 43 na 44.
Élever le bras de ses oppresseurs,
Unalamusha mkono ya bale beko na muteswa,
tous ses ennemis.
unayaja na furaha bale bote bakumukombanisha,
Tourner en arrière son épée,
unageuza mpanga yake unamshusha yo chini, mpanga ya makari, ni kusema kumshimamia mumvita.
tu ne l'as pas. David, un homme qui savait manier l'épée, et
Huyu muntu kufatana na roho ya Mungu alijua namna kanya kubamba mpanga. Na jana tulisoma yulu ya mpanga ile ilianguka mikono ya ndugu Branham, na mpanga ni neno la Mungu.
main, et l'épée, c'est, n'est-ce pas la parole de Dieu? Et ici, cet homme va s'exprimer, dire,
Na huyu muntu eko nasema pa verset 44 anasema mpanga yake ya makari unamshusha yo chini.
tourner en arrière, chante, à quoi sert-il tranchante si elle est tournée?
Mpanga ya makari inasaidiaka nini kwa Daudi? Ilimsaidia nini Daudi?
Alors, les murailles sont abattues, les adversaires sont remplis d'une grande joie et ils poussent des cris de joie dans leur
Kama unamshusha yo chini itasaidia nini? Bibambashi byote bale bipomona, badui bake bote banayajwa na furaha ya nguvu kabisa, bekunalalamika malalamiko ya furaha, na mpanga ya Daudi yo iko chini.
L'homme de Dieu est tourné en arrière.
Mpanga ya mtu wa Mungu iko chini, na inafai sasa vumilie byote bile.
Tout subir. Tout ce qui passe par là se moque de lui, puis passe leur chemin.
Bale bote beko napita pale beko namuchekelea na banaendelesha safari hapo.
Les choses ne sont pas restées ainsi.
Sasa bintu yakubakie paka vile
Page s'est tournée,
ile mambo ilisha,
a exécuté son initial.
na Mungu aliendelesha, alifanya mapla yake ile alikuwa anisha kupanga kwa neema yake.
Dieu a une église sur.
Mimi naamini kusema Mungu eko na kanisa hapa pa dunia, na leo haina mambo kusema ya mtu moya, ni mambo yetu shebote.
Et aujourd'hui, il ne s'agit pas d'un seul individu. Nous tous, l'église du Seigneur
Juu kanisa ni mwili ya Yesu Kristo.
Christ. Or, lorsqu'il est dit ici, tu as tourné
Na wakati banasema hapa, we na we unashusha mupanga yake na yeka chini, Ni picha ya mubaya.
Veux-tu, toi ou moi,
Sasa we na mi utenda kukombana je kama Mungu
à l'envers?
anakushusha mpanga yako?
Ne sors pas.
Maana ya hii ni moya bule sema ushitoke, ushende, ushikombane, chunga saa ya Mungu yenee.
Ton épée ne soit plus tournée presque vers toi-même,
Mpanga yako ishikwe chini, ni kusema iko na kukombanisha we moyo, lakini mpanga ungolea saa ya Mungu juu utende.
pleinement disponible. D'entre nous,
Hakuna mtu hata mwa katikati yetu, katikati yenu anaweza kufika bile pale Daudi alifikaka, lakini alikuwa na barafiki bale balikuwa kumpembeni yake, vile tulishikia musauti kumwanzo.
des amis à ses côtés. Nous avons entendu Et les autres disaient,
Na aba bengine balianza kusema uko mtoto wa lufu.
Il était un enfant de la vie.
Hapana, alikuwa ni mtoto wa bujima, alikuwa ni mtoto ya Mungu.
Seigneur l'avait
Juu Bwana alikuwa anaisha kumchakula, alikuwa anaisha kumpakala mafuta, mkono ya Bwana ilikuwa naye. Sasa alipashi kupita mwile njia ya nguvu. Sasa Bwana wetu Yesu Kristu ni nini ilimufikiaka? Ni yulu yake tukunasoma Mwezai 53, bali muzarau, bantu bali mukatala.
méprisé, évité par les hommes. Le traducteur dit,
Huyu matraduction ingine inasema bantu bali mukana,
on le reconnaît, il n'avait plus de
bali muchukia, akukwe namuna kumufahamu, ashikwe tena mzuri. Kila mara niko nakumbuka
dénigrement
kazarau kanaweza kupanda munamuna ule muntu amvumbule tena mumoni, malgre byote bile
malgré tout l'amour et la Mais je veux
mapendo na kutaka kwa Mungu. Lakini mimi napenda nimioneshe kintu kimoja, hata vile Bwana wetu alienda kumsalaba, ile balipika biene kuyala na mate ya bongo bile balimulandia na beauty bile balimufanya, kisha yeye kufa pa musalaba, aina ile mwili tena njo ilifufuka, ile ilikuwa na mate
la crucifixion qui est ressuscité, la salive, quelconque trace de ce qui lui était
au ya byote bile balimufanya Kutoshako ile bilonda ile, lakini ilikuwa ni mwili ya utukufu, mwili ya ufufuko juu ilionekana.
les meurtrissures. Glorieux,
Na mimi nimeonyesha njo paka vile na bamemba ba Yesu Kristu bite bafanikia, ikuye ni munjia kani, ni munini mulo unapita, ni namuna kani bintu kani banakufanya ile kuna konteni ile ng'ambo utakuya kumwalikani, na wakati utakuwa ile ng'ambo sawa mtoto wa Mungu, mtoto mwanaume na mwanamke mumwili ya utukufu, pale hatutatafuta kukumbuka bile tulipitisha mudunia, lakini tutampikia Bwana santi juu ya mule tulipita.
il en sera de même membre du corps dont nous sommes traités côté.
Munayua hatuwezi kukemea au kushonta muntu hata moya kwa aba bantu bote aba sema balifanya ilikuwa ni mapu ya Mungu. Ni Mungu alikuwa anesha kutayarishaka hii mambo yote, asema batamutoa.
Les juges de l'époque pouvaient
Bale baamzi bamwile wakati baliweza kudeside bya kuachana na bile Mungu alikuwa anesha kupangaka. Kulikuwa mtu aliweza kutenda bya kuachana na bile Mungu alikuwa anesha kutayarishaka? Hapana, bote, kila mtu
pour sa part devait être intégré
alipashi kufanya bile Mungu alikuwa anesha kutayarishaka. Na leo njo paka vile bitafanika.
Pas affaire à des hommes.
Haina mambo ya bantu, shatu na mambo na bantu, ni mambo chi mambo yetu ni ya Mungu na Mungu ule Mungu wekunafanya kazi ekunafanya unatimiza mapu yake na mtaifa yake mpaka vile bilifikaka, njo vile binapashi na shiku tufikie. Tushimuulize Mungu, tushende kumpelekea Mungu bile she tunelitakiaka she benyewe kutaka kwetu, lakini she tuseme mapenzi yako we ifanike, we Mungu. Amukumbuke sema Bwana wetu bustani ya Getsemane alikuwa ni muntu, alikuria, alikunwa, na sasa pale alifika mkimo kusema kama inawezekana hiki kikombe kipite mbali na mimi,
Cependant, que ma
japo mapenzi yangu yo ishifanike, lakini we yako we ifanike. Shebote tunataka hii kikombe kya buchungu kipite mbali na she
buvions qu'à la
sheye tukunwe kupaka kukikombe kya butamu kya baraka.
De paix.
Ibi biwili byote binafikaka. Sasa Mungu atufanye neema.
Ici, de
Mpaka vile banasema hapa yulu ya Daudi, sema Mungu alimfanya malako ya neema, alifanya agano ya milele, na mbingu ilishifu kazi yake ya utukufu na uaminifu yake. Asema haitengake mpaka vile mbingu iko. Sema miri mupakala mafuta yangu sawa mteule yangu, mkono yangu ikunaye lote. Sasa ile mkono ilikuwa wapi mwakati ya huzuni? Banaandika pasi mkono yangu ikunaye lote.
Peut-être que lorsque
Tunaweza kukumbuka, tunaweza ine kufikiria sema wakati ile bintu yote biku bien, ni kusema mkono ya Mungu iko na sheye. Sasa ka bintu binaribika, sema mkono ya Mungu haina tena na sheye.
Que nous nous trompons,
Pale njo tuko nilongofya. Mkono ya Mungu iko na sheye, iko na weye, iko na mie.
Même si cela passe
Hata kama hii mambo ikunapita mumaupa mukushuka mwhatari ya nguvu sana. Njuu ya nini Bwana wetu pa musalaba aliweza kulalamika sema, Mungu wangu, Mungu wangu, juu ya nini unanyacha?
Que des mots
Eske ilikuwa tu ni kusema bule bile vilianza kutoka pa milomo yake, ilianza kutoka mupana ya moyo wake.
Il devait suivre.
Alipashi kupita mwile njia.
Moi aussi.
Pengine na miye vile vile, pengine na we vile vile, na we unapashi kupita mwile njia.
On continue ici à
Na kama tukunaendelesha na kusoma hapa, mwe bote munaweza kuisoma.
Un chemin avec
Mungu ekuna njia mule kunapitisha kanisa, na mina pituluka mu Bible. Hii mambo ikwamo haina mambo habari ya Musa au habari ya Daudi, lakini ni habari ya wokovu.
C'était le sens et le but envoyé par Dieu
Njo mana na mafaa ya aba bantu Mungu alituma, na balisemaka kwa roho ya Mungu.
En ce temps.
Bali she mwi wakati tuko hapa njoo kushikia sauti ya Mungu na tuongoje Mungu ye moye afanye kazi, na kazi yake itakuwa ya utukufu kwa macho yetu.
J'ai une confiance totale.
Hapa nikuna imani ya shikutenka ndani ya Mungu wangu, Mungu wako, ula alitwita, ula alitubariki, ula alitufunulia neno lake na mapenzi yake,
Qui nous a privilégiés
ule
devant des milliers
alitusaidia, alituchakula, alitulopola mwa mamiliari na mamiliari ya bantu, mpaka vile Mungu alianza hii kazi mzuri ndani yangu na ndani yako, ndani ya taifa yake, ataimaliza mwile shiku ya utukufu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama mwii kipande kya mwisho kiwezi kuwa ni kakipande kafupi kabisa,
très courte dans un endroit, Frère Branham parle
fashi moya ndugu Branham kunasema asema inaweza kufanya 30 jours. Kwangu mie ile yote haina na mafaa bwingi ya mashiku, lakini mi najua kintu kimoja, sema mbele ya kwenda mwenlèvement, kanisa itakuwa na imani, itapokea imani ya kwenda nayo mwenlèvement, na kutafanika bintu bikubwa vya uwezo.
n'est pas important. La longueur. Mais je sais une chose. Mais
Hatutasema yulu ya bintu bikubwa vya kushangaisha, lakini bitaonekana, bitaanza kufanika, na pale jo patakuwa achanisho mkubwa. Inene miomba tu mongole na kuvumilia
jusqu'à que cela plaise à Dieu.
mpaka na pale itampendeza Mungu emoyo ajibu na ajitukuze mwile wakati ye kuna mule kunapitisha taifa yake, na ile njia tutaifuata naye mpaka na pale tutatoka mwii imani tunaona.
Ce que nous fassions. Son glorieux nom.
Jina lake litukuzwe, lisifiwe, jina la utukufu. Amen, amen. Tushimame na tuombe. Baba aliye juu, mwi kazi yawe Mungu, mishipende kuita bengine na kubauliza kama napenda kuya leo.
Tu veux venir
Mi napenda ni kui
et puisse venir tous ceux qui veulent venir
na bale bote banapenda kuya bakuye bakuombe Bwana.
et t'invoquer au Seigneur. Tu as fait un plan,
Ulifanya mapu,
tu as un chemin, tu as révélé ta parole.
uko na njia, ulifunula neno lako.
Seigneur bien-aimé, je prie de nous donner la patience de persévérer.
Bwana mpendwa, milakumba utupe kuvumilia, kukankamana.
Et tu dis, mon juste
Wewe unasema mwene haki yangu ataishi kwa imani.
aura la vie par la foi. Bien-aimé, vivra par la foi.
Bwana mpendwa,
Ou Reste de ton peuple, ceux qui ne sont pas ici, ou qui ne
Sawa mabaki mutaifa yako na bale bote bana hapa leo au bale banashindwa kuya hapa leo, tunayua we uko na njia na utaongoza na utaongoza mtukufu na mapla yako utaitimiza.
savons une fois. Tu et que tu guideras glorieusement et que exécution. L'épée tranchante qui est soit tournée, puisse tourner.
Kama inaonekana mupanga inageuka, tunaishusha pale, tunavumbula kusema hatuwezi kwenda muvita, lakini tongole Bwana, we ukupa point ya kurudisha mupanga mikono
Nous alors partir en guerre, attendre, mais Seigneur, tu es sur le de remettre l'épée dans la main et de l'utiliser d'une manière sans précédent.
na kuitumia ya kuachana na manyakati yote.
Laisse-nous combattre le combat de la foi. Non pas avec nos propres et notre
Uturuhusu tupike tukombane mvita imani, hapana na masauti yetu au na masila yetu, lakini na neno la Mungu na sila ya Mungu, mpaka na pale tuone ushindi, tuishi ushindi yote ya Mungu, tulurishe kumwanzo.
Dieu, parole de Dieu et l'armure de Dieu. Jusqu'à ce que nous ayons vécu victoire totale de Dieu et que nous soyons ramenés. Seigneur bien-aimé, aie de la patience et de la miséricorde avec moi.
Bwana mpendwa, unishikilie kubuluma na univumilie na utuvumilie shebote, utubambe kumkono na utulurishi kumwanzo ya mwanzo ya kanisa, hapana kuile miaka ilifuata kanisa ya kumwanzo, lakini kuile mwanzo pale kanisa ilianziaka hapo kumwanzo, ile masaa ya kumwanzo.
Et ramène-nous au premier commencement. Pas aux années suivantes l'Église, mais au commencement originel. Première ô Seigneur bien-aimé.
Bwana mpendo, njoo ile utafanya sawa vile nyakika woku Alfa na Omega, mpaka vile ulisema kwa ufunulo kwa mtumishi wako na nabii, sema
Tu es l'alpha et Seigneur, cela arrivera à la perfection dans l'amour divin.
ukamilifu itenea mu mapendo ya Mungu.
Que tel qu'il était David, tel qu'il était tous les vrais enfants de Dieu, et tel qu'il est enfants de Dieu, que cet amour divin soit en nous.
Bwana, mapendo ya we Mungu mpaka vile ilikuwa ndani ya Daudi, mpaka vile ilikuwa ndani ya batoto bote ba Mungu ba kweli, mpaka vile iko ile mapendo ya we Mungu ikwe ndani yetu, ikwe ndani yetu shebote Bwana, na ionekane.
Soit Seigneur, nous croyons d'avoir
Tunaomba shebote na tunakuomba utushike, ututembeshe shebote muinjia, ushachi
de nous jamais laisser passer sur mes lèvres quoi qui puisse nuire.
pa milomo yangu kintu kyokyote kitokepo kile kinaweza kukoseana.
Oui, donne-moi des
Unipe masauti ile inalamushana, ile kunasaidia, ikuna fariji, ikwe ni neno lako ile kunatoka muyetu kinwa na tukwe baraka kwa bengine.
qui aident, ta parole qui sort de notre bouche et soit une bénédiction. Te remercions pour Golgotha, pour la puissance de ton sang, parole et de
Tunakupikia aksanti njuu ya Golgota, njuu ya uwezo ya damu yako, uwezo ya neno lako, uwezo ya roho yako.
tu te manifesteras glorieusement.
Utajitukuza mutukufu.
Alléluia, à ton nom merveilleux et saint.
Haleluya! Kujina lako takatifu ya uwezo, utufanye konema, tushikwe na bintu mbili, kuabudu sanamu na kukutumikia, kwa na roho ya we Mungu na mandemona.
Accorde-nous la grâce de ne pas avoir deux foi, et de servir l'Esprit de Dieu et d'autres esprits. Un service divin pur et le Saint-Esprit
Tukuye na kazi ya we Mungu safi na Roho Mtakatifu, juu we moya ushuhudie na uonekane sawa mujima wa kweli mwii wakati ya mwisho, mashiku ya mwisho.
de témoigner et ces derniers jours. Nous te et nous t'adorons dans le saint de Jésus.
Ah, Bwana, tunakuabudu na tunakusifu mujina takatifu ya Yesu.
Alléluia.
Haleluya, amen.
Amen.